صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان ووفقنا للإحسان. اللهم اجعله نورا وإماما وهدى ورحمة. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا، وذكرنا منه ما نسينا وعلمنا ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا، واستعملنا به سرا وعلانية برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحمد لله، tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa taufiki, kutupa uhai, kutupa uzima ya kuendesha darsa yetu ya Sayyid Bahsan, mwenyekiti, alhamdulillah, kiongozi chetu, na ni neema kubwa sana mwenyewe alhamdulillah amesafiri kwa matibabu kwenda India, na kwa habari tulizozipata alhamdulillah amerudi. Insha Allah Mwenyezi Mungu ampe nguvu, ampe afya, amwezeshe kupata wanazuoni kama hawa kuendelea kutunufaisha. Ni neema kubwa sana ayuha alahbabu fillah, na kila mara kwa mara twazidi kumwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlinde, amhifadhi, ampe afya insha Allah Ta'ala. Ayuha alahbabu fillah, ni neema kubwa sana za Allah Subhanahu wa Ta'ala nyakati tukufu kama hizi tukiwa tutakutana ndani ya nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati kama hunu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku ya kiyama tutakuwa ni wenye kuulizwa, sidi ni wenye kuulizwa na nyakati zetu tumezitumia vipi. Na alhamdulillah itakuwa ni neema kubwa sana za Allah Subhanahu wa Ta'ala tukisema wakati wako baina al-maghribi wal-isha ulikuwa ndani ya nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kusikiza kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa ni neema kubwa sana. Na tuko kwenye aya ya 3 kwenye Sura An-Nisa, na tuko na mgeni wetu mashaallah, biidhnillah atakuwa atakutabarak mwisho wa nini inshallah, baada ya adhan dakika 10 15 inshallah. Tukipata wageni kama hawa ni bahati kubwa sana alhamdulillah. Tutamsikia na yeye biidhnillah alkarim, tumsafishie njia vizuri mahali takapokosa na nini aturakibishe inshallah taala. Ni ada ya wanafunzi na mashehe zetu alhamdulillah, neema kubwa sana. Aya ya 3 ya suratu An-Nisa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia mayatima na anazungumzia sana taaddudu zawjat, na hii ni very very sensitive issue. Wengi huwa hataki izungumziwe, wengi wanasapoti, wengine ni opposition ya mambo kama haya kufanywa, wengine wanaona wenye kufanya ni kama macriminal kabisa. Society zingine mtu afadhali azini, afadhali afanye haya na yale kuliko bora asioe. Mpaka mara nyingine zile fikra zimewekwa kwenye akili za wake zetu, ndio afadhali uzini kuliko uoe na nini. Wako na utayasikia maneno kama haya, mtu hujisahau kabisa. Inshallah taala, kuliko kupendelea upande mmoja wala pili, tujue mipango gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea, na wanazuoni wameweka sharti mbalimbali za kwamba mtu kuweza kuongeza Na namna gani ukiongeza wametupangia inshallah utaishi na wao vipi inshallah taala. Kwa muda ambao tunao tutajaribu kutabarak inshallah taala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, ikiwa mtaogopa kutofanya uadilifu fil yatama, kwenye kuwachukua wanawake mayatima kuwaoa. Al-Imam al-Baghawi hapa akawa ni mwenye kueleza tafsiri ya aya kama hili, anasema kuna asbab ya aya kama hili kushuka. As-Sayyida Aisha radhiyallahu anha wardaha alijiwa na mtoto wa ndugu yake Asma binti Abi Bakr radhiyallahu anha wa ardaha, ambao akiitwa Urwa ibn Zubair ibn al-Awwam min al-mubashirin bil janna. Akaja akamwambia, akasema yeye Urwa, nimemuuliza Sayyida Aisha radhiyallahu anha wa ardaha na aya hii kuna mafungano gani ya hawa mayatima na taaddudu zawjat, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'. Kuna mafungano gani kwenye aya kama hili, ama tawili yake ama maana yake nini? Na Sayyida Aisha radhiyallahu anha wa ardaha, bibi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni kwenye wanazuoni wakubwa, amemsahibi Mtume sallallahu alaihi wasallam na elimu nyingi imechukuliwa kwake. Akawa akasema, hiya alyatimatu takunu fi hijri waliya, ni msichana wa kiyatima alolelewa na huyo kuangaliwa, yuko na yeye sasa, kwa vile ni mzuri ama vile ana mali, sasa yuataka kumwoa, na lakini upande wa mahari wanakuwa ni wenye kutowapa ama kuwaonea. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kuwakataza, akiwa hamwezi kuwafanya hao mayatima sawa sawa na wake wengine, basi muwaoe wengine. Fankihu ma taba lakum, wale mtakaowapenda. Na Sayyida Aisha radhiallahu anha wardaha akasoma aya kama hii ni wayastaftunaka fin nisai, wanakuuliza wewe fatwa kuhusu kuwaoa wasichana wa kiyatima. Qulillahu yuftikum fihinna, waambie Mwenyezi Mungu ndio atatoa hukumu kamili kabisa. Wama yutla alaykum fil kitabi fi yatama nisai allati la tu'tunahunna ma kutiba lahunna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kueleza kwenye aya kama hii ni kule kuwa wale ambao ni mawali wa wale wasichana wa kiyatima, pale watakapokuwa wao kutowapa mahari ambao wanastahiki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawakataza. Na moja kwa wanazuoni pia kueleza aya kama hili akasema, kana rajulu min ahli almadina, na imeshuka kwa sababu alikuwa mtu Madina, yakunu indahu alaitam, na anayo mayatima, wasichana wa kiyatima, na kuna wengine ambao ni halali kwake awaowe. Fayatazawajuha liajli maliha, atamoa, hana haja na yeye wala nini, lakini huyu mtoto amewachwa na mali, ni tajiri, yuko sawa na kila kitu. Wahia la tujibuhu, atakuwa yeye si mwenye kumpenda wala hana raghba na yeye, hataki aje mtu mwingine amuoe awe mwenye kuchukua mali yale. Hasa atamchukua, atamuoa, atakaa na yeye, angoje mpaka afe apate yeye kuyarithi yale mali. Akawa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sababu ya kuiteremsha aya kama hili. Na sababu pia ya kuteremshwa aya kama hili ilikuwa fil jahiliya, watu wakioa 3, 4, 10, utasikia mtu ana kadhaa. Na baada ya Uislamu kuja pia ilikuwa hakuna adad, Mtu anakwenda watatu, wanne, watano. Aya imekuja kupanga kabisa. Ilipoteremshiwa aya, imeteremshwa aya kama hili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepanga kabisa. Na sasa mara nyingine utauliza, hasa huyo itakuwa ni yeye amemlea, ni yeye ndiye walii sasa, ama huyu hana tena baba, atamoa vipi? Walii wake nani? Wanazuoni wanasema sultani anakuwa ndiye walii wake. Mwanamke kuolewa, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la nikaha illa biwaliyin wa shahidi adli, nikaha haitimu mpaka apatikane walii na mashahidi wawili. Mtoto wa kike, wa kiume si lazima. Wewe waweza kwenda ukaoa, babako asijue wala mamako asijue. Ndio itakuja swala hapa kule kutaka kuongeza mwingine. Mara nyingine wanawake hukuja kuuliza, lakini mimi hakunishauri mimi, je, itasihi ile nikaha yake? Hakuniuliza mimi. Ikiwa babake si lazima wala mamake si lazima, si lazima pia aje akuulize wewe ruhusa kwamba mimi ninataka kuoa, na hata siku moja utatoa ruhusa. Haitowezekana kabisa milele kwamba naam, nenda ukafanye. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, mkiona ni uzito kule hawa mayatima kutowapa haki yao kwenye mahari sawa sawa na wengine, basi waoweni wengine. Faankihu ma taba lakum minan nisaa, sasa waoweni ma taba lakum ay halla, itakayokuwa ni halali, wa hasuna lakum, ambayo mmeyapenda. Mashaallah, alhamdulillah, hadha min fadli rabbi. Sayyid alwalid na mwenyekiti, alhamdulillah, baada kwamba amekwenda safari, shekhe letu mwenye darasa Sayyid Bahsan mwenyewe, ni neema kubwa sana na ni furaha kubwa kwamba amefika leo, alhamdulillah. Sayyidi, naam,
Muhammad, habari gani?
tuendelee, tafadhali.
Mzima? Ah, يوم بسمتي.
Naam, alhamdulillah, nurun ala nur. Tunao hapa kwenye darasa letu limehudhuriwa na mwenyewe Sayyid Bahsan insha Allah, baada mtihani na nini. Alhamdulillah, leo ni furaha kubwa sana ahlu baiti Rasulillah upande huu mbele yetu na nini, na ni furaha kubwa sana kwa wenyewe kuhudhuria, kumwona mwenyewe dereva yuko, ona kondakta ameshikilia na nini, lakini alhamdulillah dereva yuko, gari itakuwa inakwenda kwa nuru zao na baraka zao biidhnillah alkarim, itaenda vizuri biidhnillah. Asa ya alahbabu fillah, kwa ruhusa ya shekhe letu kuendelea ni aya ya tatu, fa in khiftum fankihu ma taba lakum minan nisa. Sasa ikiwa hamtofanya uadilifu, na hii ni darasa sana tutaangalia inshallah kuhusu uadilifu kwenye ndoa. Ikiwa hamtofanya uadilifu kwenye kuwapa haki yao wale mayatima, ikiwa mmechagua kuwaoa hamtowapa mahari kama wenzao, basi Mwenyezi Mungu akasema fankihu ma taba lakum minan nisaa, muwaoe wale mtakaopendezwa nao, wale mtakaokuwapenda, wale wa halali, mathna wa thulatha wa ruba, wawili watatu mpaka wanne. Wa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Utaona wanazuoni anasema fabada Allahu bimathna, hakuanza kwamba oweni moja, hasa akasema fabada bimathna yadullu ala anna at-ta'addud afdal, sema kule kuoa zaidi ya moja ndiyo bora zaidi kwa wenye kuweza, lakini kuna masharti mengi inshallah mbele tutakuja kueleza biidhnillahi alkarim, na utaona na Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya taaddud, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wamefanya, wameoa zaidi ya moja, watu wema na wengine mpaka leo Maadamu ni sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wale waliofanya lazima tuonyeshe ndio kwamba si kwamba ni wapotofu, si kwamba na wale ambao wataka kufanya tuwatahadharishe, wajue kuna majukumu kadhaa ambayo yatakana ujue kabla ya kwenda kuingia, alafu ukafanya dhulma na nini, itakuwa ni hatari. Lakini wanasema wanazuoni, hakuna dalili ambayo imeweka wazi kwamba kuongeza ndio mzuri zaidi kuliko moja, kwamba bora ni moja ama kuongeza ndio bora zaidi. Kila mmoja anasema anajua hali yake. Hali ulioko wewe si hali kama ya mwenzako. Ukiona wewe hali yako ya kupelekea kwamba una haja muhimu ya kuongeza kwa dharura mbalimbali, basi kwako wewe ni afdal. Kiwa una moja hukutosheka, wanasema waweza kwenda ukafanya zinaa na nini, pengine huyo akumalizia hamu yako na nini, kule inakuwa ni afdal wewe kuongeza. Na tutaangalia insha Allah taala aya kama hii. Ni kuna mwanamke mmoja alikuwa akifasiri Qur'ani kwenye darasa lake. Sasa mume wake akamwambia, ya nini mimi kwenda kufasiriwa ama kwenda kwenye vikao vya tafsiri ikiwa wewe mwenyewe unajua? Wacha mimi unifundishe wewe tafsirul Qur'an na mimi nipate kufaidika. Hasa kumfasiria, alhamdulillah, yaenda akamaliza suratul Baqara, akamaliza suratu Ala Imran, akafika hapa suratul Nisai kwenye aya ya 3. Matatizo makubwa. Mwanamke akawa mwenye kufikiria, nitamfasiria vipi mimi huyu mume wangu kwamba Mwenyezi Mungu amekubali mtu kuoa wawili, watatu, wanne, nitakuwa ni mimi atasikia kama nimeruhusu mimi, nimeridhika, na hakuna mwanamke mwenye kuridhika. Nitafanya vipi mimi? Nitafanya vipi? Akasema fa ankihu ma taba lakum minan nisai, akaambia waoeni takaopendezwa, wazuri, wa halali, wake zenu. Akifika hapa mathna, akaambia sasa ni wewe mwenyewe nguvu zako. Ukiwa una nguvu kweli, usiku waweza kulala naye mara mbili, wa thulatha ukiwa jisikia zaidi hata mara tatu, wa rubaa hata mara nne, hata mara nne waweza kulala naye kama jisikia mashaallah wewe rijal, hata mara nne waweza kulala naye. Basi mwanamume akawa ni mwenye kuchukua vile alivyofundishwa akamaliza. Siku moja ikiwa darasa hivi msikitini, shekhe yaifasiri hii aya, fankihu ma taba lakum minan nisai mathna, waoeni wawili, wa thulatha, Mwenyezi Mungu ameruhusu wenye uwezo na nini, hata watatu, wa rubaa, wanne. Kumalizika, shekhe akatoa muda akasema mwenye kuwa na swala lake aulize. Akawa ameinua mkono, shekhe, na swala mimi, ikiwa wewe utaona haya mambo mengine, si usifasiri utakavyo wewe. Akamwambia ni vipi tena? Akamwambia hiyo mathna wa thulatha wa rubaa si wake wawili, watatu na wanne, ni ukitaka kufanya nao mara mbili usiku fanya, mara tatu fanya, mara nne fanya. Ehe, akamwambia umeyapata wapi? Akamwambia shekhe, fasiri ilivyo atakavyo Mwenyezi Mungu. Wewe umesoma wapi shekhe? Akamwambia mimi alionifasiria ni mke wangu. Alhamdulillah, jazakallah khairan. Ushajua, ashakutia mitini tayari, akawa mwenye kujihifadhi yeye mwanamke. Hasa ya alahbabu fillah, ni muhimu kujua kwamba kule taaddud ya Mwenyezi Mungu sema mathna wa thulatha wa rubaa, kuna wengine walioifasiri wakaenda mpaka wakaoa marawafidh, wakaoa tisa, wakaoa wake tisa, na wakawa wanatolea hoja aya kama hili. Mmoja akashikwa akaambia, mbona wewe ni vipi? Kwa nini umekwenda ukaoa tisa? Akasema nimefuata Qur'ani na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni vipi? Akasema mathna, Mwenyezi Mungu asema wawili, wa thulatha, ukiwa na uwezo kuongeza ongeza tena watatu, wanakuwa ngapi? Watano. Wa rubaa, una uwezo zaidi ongeza wanne, wanne na watano ni tisa.
Kasema na sunna pia Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaoa 9. Hasa na sunna pia nimeifuata nayo, si hivyo khasais za Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake amepewa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yuwaweza na kuonyesha hivyo. Alikuwa sahaba moja akiitwa Qais ibn al-Harith, na alikuwa ana wake wanane. Baada kuteremshwa aya kama hili kwamba Mwenyezi Mungu amesema wawili, watatu, maximum ni wanne, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia talliq arba'an wa amsik arba'an, wawache wanne, chague kwenye hawa wanne umeamrishwa ama umepewa not more than four, si zaidi ya wanne. Sasa wachague wale watakao wewe na uwawache wanne, ubakie na wanne. Na kuonyesha tena si kwamba ni 9 wanavyosema wengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa sahaba moja aliyosilimu na amekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa na wake zake 10 na amesilimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia amsik arba'an wa fariq sairuhunna, bakia na wanne washike, ubaki na wao, wale wengine waruhusu. Sasa itakuwa huwezi baada ya hapo, ya ahbabu fillah. Sasa fa in khiftum alla ta'dilu, ikiwa mtaogopa kutokuwa na uadilifu, kufanya uadilifu baina yao, fawahida. Sasa utaona Mwenyezi Mungu mwanzo kabisa ameanza na mathna, hakuanza kwamba uoe moja, ikiwa una uwezo nenda wawili. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, ikiwa wewe hutoweza basi hata moja. Ni kama mtu umemtuma mtu nichukulie kitu fulani, ikiwa umekosa kabisa hata hichi niletee. Hasa fawahida au ma malakat aymanukum. Taaddudu zawjat, sharia yetu imepangwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna sharia ambayo inaweza kuchallenge sharia ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Aliyoiumba ardhi yeye na anajua ni nini mzuri kwetu sisi, na amepanga kabisa, na kila alokipanga ni khairi yetu sisi. Ni kila mtu, wewe, sisi huamini moja kwa moja. Umepewa gari, ukiambiwa utie petroli ndio itaenda vizuri, hutoweka maji. Kwa nini? Japani ameitengeneza akasema petroli ndio itapeleka, utafuata tu, ukitia maji utaiharibu. Na sisi sharia tumepangiliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tukifuata kuna baraka, kuna kheri kwetu sisi, ayuha alahbabu fillah. Sasa wanazuoni anasema inna ta'addud az-zawjati sunnatun lilqadiri ala dhalik. Ametangulia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ametangulia masahaba, si moja wala wawili, wengi wenye kufanya. Na Mwenyezi Mungu akasema in khiftum alla tuqsitu fil yatama faankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Na tulivyosema kuzungumzia aya kama hili ina sensitivity sana. Ulisema kuna wengine ambao wanapenda, na hasa wanaume wanapenda tuzungumzie, wanapenda mtu wawili, watatu, wanne na nini kila kitu, na muarad ambao hawapendi sana, mara nyingine hata yasizungumziwe kabisa ni wanawake. Wangeweza kuifuta kwenye Qur'ani ama kuibadilisha kabisa ama kuiharamisha ama kufanya partition. Tungekuwa hapa, wewe ukiwa sharia itakaibadilishwe, utakuwa waambiwa fanya partition upate signatory 100, 1000 ama 100,000 ama nini, watu wangepata hata milioni 100. Wanawake sidhani kama wangekuwa kuna wanawake wangekubali. Ndio moja mwanamke akisomesha kwenye darasa lake, somesha na akasema, ndugu zanguni, msikatae, wanawake wenzake, msikatae, ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Pengine wewe ukifiliwa sasa pia utatamani na wewe uolewe, upate mtu akusiri, upate uhifadhike na zinaa na nini, muwe na subra, si jambo yafasiri yeye. Akawa moja kwenye wanawake pale akamwambia, ustadha, mashaallah, kumbe wewe nia yako mzuri, mimi siku hizi zote nimeoana na mume wako na tuwafanya kwa siri kujificha, kumbe mashaallah, umefanya nini?
Mume wangu. Akabadilika hapo hapo, darasa lote akaliwachilia mbali, akataka kupigana na yeye, akamwambia basi wewe shekhe, tulia, mambo mengine usiadare, fadhali wewe tuzungumzishe tu sala, saumu, adhkari na mengine, mambo mengine usisahalishe, wewe mwenyewe hutoweza. Hivi nimekujaribu, ingekuwa ni kweli. Sasa ya ahbabu fillah, kuna hikma gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hii ni taaddud, kuwakubalia wanaume kuoa zaidi ya moja. Kuna hikma gani nyuma yake? Kwa nini Mwenyezi Mungu amekubali? Utaona mwanzo ni arrahmatu bilmar'ati almaskina, ni kurehemewa mwanamke ambaye atakuwa pengine kwa dhulma tu amewachika, amewachwa, ama maskini yampenda mume wake, ana watoto wake, mambo yaenda vizuri, mara yule mume akafa. Ama ameolewa na mwanamume, mara yalewa, mara yampiga, mara yamfanya, na amemwachia watoto. Hasa ikiwa hakuna atakayemstiri, na Uislamu si kama wengine, mtu mwingine ataka na hamu zake, atakwenda barabarani amchukue hunu aende azini na yeye, khalas, toa hamu zake na nini. Hasa huyu mwanamke Muislamu hakubali kuzini na itakuwa ni tabu sana. Sasa imekuja hikma, wanasema ni kumrehemu wale maarami waliofiliwa na waume zao, wale walioachwa kidhulma. Mtu ataolewa hivi mara dhulma kwa dhulma tu hivi akawa amewachwa, ama mume ni mlevi na nini, kushtukia atakuwa basi afadhali niwache. Sasa atakuja mtu alhamdulillah, amempata mtu mcha Mungu na nini, kumchukua, kumhifadhi, kumweka vizuri. Na hikma nyingine, mwenye kuumbwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Si siri duniani kwamba wanaume ni less than wanawake, wenye kufa kwenye mavita, kwenye mawapi na nini, kila kitu ni wanaume. Kwenye magari, ma accident, ukisikia aliokufa dereva wa kwanza alikufa ni mwanamume. Ukisikia ndege imechomeka, wa kwanza ni mwanamume. Jahazi imezama, nahodha ni wenye kufa ni wengi, na hasa kuna ile imbalance between wanaume na wanawake. Statistically wanasema dunia mzima ni wanaume kidogo kushinda wanawake. Sasa wale watakaobakia wataolewa na nani? Ikiwa hawakubaliwi kuzini, hawakubaliwi kuwa na boyfriend, hawakubaliwi kufanya mengine na nini, kila kitu, lazima wapate njia. Mwenyezi Mungu akawaletea njia ya kujihifadhi. Na sababu kuletwa ama hikma ya Mwenyezi Mungu kuikubali kuwawekea ni kule mwanamke kuhifadhika na fitna. Akiwa yuko tu hivi, huyu atazungumza na yeye, yule atazungumza na yeye, yule atataka kufanya machafu na yeye na kila kitu, lakini akijulikana ni mke wa fulani, tayari amehifadhika. Na shetani hufurahi sana, shetani hufurahi sana. Yeye shetani kila siku hujaripoti kwake, kila siku kusana mashetani wadogo wenzake, akauliza wewe umefanya nini? Nikamfanya fulani amuue fulani, wewe nini? Na yule atakayekuharibu nyumba ya mtu akaivunja, yule atambia wewe utakurubishwa zaidi kwangu mimi, wewe umefanya kazi kubwa. Maanake yule mwanamke ni sahali sasa kuzini, wale watoto ni sahali kuharibika, baba hayuko, mama yapeleka, mara mama yuko kazini, wako tu kivyao, mwanamume sasa hana tena mke, ni sahali sasa kuleta ufuhshi kwenye, lakini akiwa ameshikana ni wamoja na nini, shetani hana radhi. Hasa ya ahbabu fillah. Na mara nyingine ni hikma kubwa sana Mwenyezi Mungu kuleta ni kwamba mwanamke mwanamume anampenda, lakini pengine ana maradhi, pengine hana uwezo wa kuzaa. Umekaa na yeye miaka 5 mpaka umefikisha 10 na nini, akawa wengine mashaallah na wengine akakwambia basi mume wangu tumepimwa, naona ni mimi, inshallah nenda, ni mimi nitakutafutia. Wengine hawako hao, ha? Hasa atakwambia nenda, madamu mimi sina uwezo wa kuzaa, Mwenyezi Mungu amefungua njia ya halali, nenda kamtafute mengine. Na wangapi wamekwenda wakaoa zaidi ya moja, alhamdulillah, akabakia na huyu na akapata dhuria mzuri upande wa pili kwa njia ya halali na bila kumdharau huyu mwingine. Mara nyingine hikma ni kwamba mwanamke Hawezi, amezaa. Kuna mara nyingine hawezi kuzaa. Kuna sasa amezaa, amepasuliwa, ama kwa njia anakuwa mgonjwa sana, anakuwa taabani sana, hawezi. Sasa mara nyingine anakwambia mimi nimekuruhusu, afadhali najua wataka familia kubwa na nini, nenda ukaoe, mimi nimekubali. Mara nyingine ya ahbabu fillah, ni mwanamume kwamba ana more energy kushinda mwanamke, ikiwa ni umri wake mkubwa mwanamke, ama ana maradhi, ama tu mara nyingine hana hamu na nini. Hasa kuna siku atakuwa na hedhi siku kadhaa, kuna mara nyingine yuko kwenye nifasi amezaa, ama kuna adati ama mambo mengine, hasa atakuwa mara nyingine. Wallahi moja akawa toa kisa, mimi mwenyewe nimemkubalia mimi mume wangu, maana kila siku moja, siku ya pili nataka na nimeshindwa, nguvu zangu hazinikubalii, naona mpaka nadhoofika nikiwa nini, fadhali nenda kwa njia ya halali, mtafute mwingine anisaidie hii kazi. Hasa akawa ni mwenye kumkubalia. Sasa ya ahbabu fillah, ni njia Mwenyezi Mungu ameileta kuwahifadhi wanawake. Mara nyingine amewachiwa watoto wawili, watatu, wanne, hana njia ya kuwalisha, hana pengine njia ya kuwasomesha, hana njia ya kulipa kodi na nini. Inakuwa wengine huvuka mpaka mipaka wakafanya machafu, chukuliwa na huyu akaonekana na yule, akaenda akafanya mambo machafu kupata zile riziki zake. Hasa akipata mume wake wa halali wa kumstiri, kumlipia, kumsomesha, kumsaidia na kila kitu, alhamdulillah, huwa ni moja kwenye hikma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia kule kuoa zaidi ya moja, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema tazawwaju alwalud alwadud alwadud alwalud, maoni waoe wale wenye kuwapenda, kujipendekeza, wazuri, wenye kuwa na uzazi wengi. Sababu gani? Fa inni mukathirun bikumul umama yawm alqiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam atajifakhiri na umma yake kwamba ni kubwa, kuna watu wengi wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nia mimi ninafanya kwa ajili ya kuongeza umma ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini si hivi hivi ndugu yangu kwamba ufanye tu twende tu. Wanazuoni wametuwekea na dini yetu imetuwekea shurut, si kwamba utaweza tu utakavyo wewe. Kwenye shurutu taaddudi wanasema ya kwanza ni al-adad, usizidishe zaidi ya wanne. Ukienda zaidi ya watano ni haramu, inakuwa yule ni haramu mpaka wanazuoni wanakwenda kusema ikiwa umejua kwamba huyu ni wa haramu, umeongeza mpaka utapigwa mboko zako. Lingine alqudratu almaliya waljinsiya, uwe na uwezo. Wewe mwenyewe una shida, una matatizo, huwezi, hunini kila kitu, uwe na uwezo wa kumlisha, uwezo wa kumvisha, uwezo wa kumpa mahali pa kuishi, uwezo wa nguvu kwamba waweza kumsatisfy. Kwa wewe una maradhi hata mmoja huwezi na nini kila kitu, uongeze mwingine na uongeze tena mwingine, wakienda nje ya ndoa na nini itakuwa ni madhambi na ni shida, ni matatizo. Lazima mwanzo uwe unajua kwamba mimi ninayo uwezo wa kifedha insha Allah na wa kiafya, naweza kuchukua majukumu kama haya. Lingine ayuha alahbabu fillah ni uadilifu baina zawjat, uwe ni mwadilifu. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, ikiwa hamwezi kufanya uadilifu basi afadhali bakia na huyo moja, usije ukapata madhambi na ukuchota madhambi. Na uadilifu ni kwenye chakula, kwenye vinywaji, kwenye nguo, kwenye mahali pa kukaa na muamala wako na nini, kwenye kulala kwake, huyu siku zake, huyu siku zake, ipatikane uadilifu, lakini si kwenye mapenzi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanyia yote na kila kitu, lakini akasema baada ya hapo, Allahumma hadha qasmi fima amliku. Lakini kwenye mapenzi kwamba moyo utakwenda umempenda huyu zaidi, ajipendekeza zaidi, Na nini, moyo waweza kupenda, una wawili una watatu, lakini utampenda moja zaidi. Huwezi ukasema pia kwenye mahaba mimi nitafanya vile vile. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yale ninaomiliki ni haya, ni chakula, ni kumweka vizuri, ni siku yake huyu nimpe, huyu siku yake nimpe. Fima amliku fala talumni fima tamliku wala amliku. Mola wangu usiniadhibu, usinilaumu kwa yale ambayo si yamiliki mimi. Moyo unamilikiwa na Allah. Moyo aweza kumpenda huyu zaidi, kila mmoja aweza kujipendekeza zaidi. Ukiingia hapa ni moto, hasira, nini, kufuriwa. Kaenda kwingine, mwingine amejipamba, yazungumza naye vizuri, akuwekea maji vizuri na kila kitu. Mwanadamu ni ada mwanadamu, mpaka mnyama simba yule anamwangalia, anamhifadhi, anamlisha. Utaona kwenye ma YouTube na wapi wanacheza na wao, na mwanadamu hamli tu hivi, na simba ni adui mkubwa sana, lakini utaona yule ambayo anakuwa amejitolea kumlisha, kumwangalia vizuri, simba huishi na yeye vizuri. Lakini ndugu yangu, kwenye masharti haya yote, ikiwa huwezi, usijipeleke kwamba utakosa uadilifu. Huyu mweke nyumba vizuri, huyu mdharau, huyu usimpitie kabisa siku zako zote kule, huyu. Yote haya yanakupeleka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man kanat lahu imra'atan, mwenye kuwa ameoa zaidi ya moja, akawa na wake wawili, famala ila ihdahuma, akawa mwenye kupendelea upande moja tu, yeye kuegemea upande moja, jaa yauma alqiyamati wa shiqquhu mailun, takuja siku ya kiyama nawe upande moja pia tajulikana huyu alikuwa ni dhalim, akiwa dhulumu. Na sharti hiyo ayu alahbabu fillah ni kwamba annahu la yashtaritu ilmu zawjati alula, si sharti kwamba mke wa kwanza kujua kwamba wewe uchukue ruhusa. Haya ni kwenye masharti, si sharti uchukue ruhusa kumwambia mke wangu, bwana, mimi naona ni kama nataka kuoa, watafuta vita. Hakuna hata siku moja. Ah, shekhe, basi mimi lakini hakuniuliza ruhusa. Kwa nini? Yeye babake haifai kumuuliza. Mtume wa sana sema la nikaha illa biwaliyin wa shahidi adli, ni mwanamke. Lakini wewe mtoto kiume waweza kwenda huko, kwenda Nairobi, umpendana na mtu ukaenda ukaoa pale pale, ukutafuta mashahidi nani, ukaoa, khalas. Ni yule mwanamke utakayemuoa ndiye atakana lazima ruhusa kwa wazazi wake na nini. Lakini wewe ikiwa mzazi wako si lazima, ni lazima yeye mke wako si lazima. Hasa hiyo alahbabu fillah, hizi ni sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupangia na ni sharia yake, si kwamba tutasema hizi zingine tutazipenda kama hatuzipendi. Mwenyezi Mungu kwenye Suratul Ahzab akasema, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara. Mwenyezi Mungu kishaamua kwamba huwezi tu kusema kuamua hivi na hivi. Ayuha alahbabu fillah, na sisi wanaume ambayo dini imetukubalia, tumepewa sharia kama hii ni ya kuoa zaidi ya moja. Haya mambo ni mazito sana kwa wanawake, ni mazito sana, wana hii jealous, ghira sana. Lakini ukiwa umekubaliwa, uwe umekaa vizuri, akili zako umepima, umeangalia uwezo unayo vizuri. Mara nyingine mwanzo ukiwa wataka kufanya kweli, fanya istikhara, fanya istishara, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Allah, mimi nataka kufanya jambo fulani. Omba, sali istikhara, fanya istishara. Na lakini mara nyingine mwingine anasema limujarrad tajriba, watu wote wanafanya, afadhali na mimi wacha nijaribu tu. Una haja utaki wala nini, wacha na mimi naona nijaribu tu kuwa na wawili. Ama mara nyingine utapata maskani ama rafiki zako, kama ni mume kweli wewe ongeza, mimi nina wawili, mimi nina watatu, jaribu na wewe. Anakwenda anajaribu, anachomeka mkono, siku ya tatu amemwacha. Wengine ya alahbabu fillah, huenda dunia hii ambao tuna ma social media, tuna kila kitu, anakuambia, anaingia na sharti kwa mke wake, huyo anaomoa, anaambia mke wangu akisikia mimi nimekuacha, Dunia gani ambayo tuko sisi, within 5 minutes itajulikana. Mtu huoa akamoa, umemchukua binti ya watu, amelelewa miaka yote na kila kitu, ukampa masharti, mimi mke wangu mkubwa akisikia tayari mimi nitakuwa ni mwenye kuacha. Ni hatari, haikufanywa hivyo. Usiwe wewe wainuka kisimba, uko tayari kufanya, lakini mke wangu akisikia tayari mimi nimeshakuacha. Ama wengine hu abuse ile system ama nidhamu aliyotuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba wako safari wao, wanatoka Europe, wanatoka wapi, na shida hizi zimepatikana sana, wanatoka Amerika, mtu anakuja anaongeza mke mwingine. Zile siku ambazo niko holiday mimi ni enjoy myself, nifanye kila kitu, mke amesikia, pigiwa simu, nimempa talaka mimi, basi basi basi, khalas. Hatari, tutakuja kuulizwa mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maisha ya watu, mara umelala na yeye, umemwachia mtoto, utakwenda umsupport na itakuwa ni tabu na matatizo na ni shida sana. Sasa ya ahbabu fillah, uadilifu ni kwenye mahali pa kulala, uadilifu ni kwenye chakula na kumwangalia vizuri, na mushkilat, kuna matatizo mbalimbali. Ikiwa wewe umejaliwa kufanya na umeingia umemchukua zaidi ya moja kabisa, u expect kuna matatizo yatafuatia, kuna shida na matatizo ambayo yatafuatia. Wanawake wengine wana ghira sana mpaka zavuka mipaka. Kuna wengine hupiwa mafuta ya moto, kuna wengine niwache. Silaha yake ya kwanza kabisa mwanamke ukishamwolea, niwache, nipe talaka zangu. Usikimbie kuzitoa ndugu yangu, mara nyingine si kweli. Moja alikuwa na rafiki yake ni shekhe hivi, akija naye nyumbani, alikuwa ameoa, akawa mke humlalamikia huyu bwana, kila mara huyu yanisumbua na nini, na mwambie niwache, mwambie huyu, mwambie tulia tu. Shekhe akamwambia tulia ndugu yangu, fanya subra. Akamwambia yule mwanamke fanya subra. Siku moja amekuja hivi, wamekuja Aisha akamwambia mwambie bwana niwache. Ndugu yangu, ya akhi, afadhali simpe talaka. Wewe toka toka toka. Mimi naona kidogo utatuliza mambo, si kwamba ni kweli, si kwamba ni kweli kwamba umwache moja kwa moja. Silaha zao, udhaifu wao wanawake, na utaona aya hizi za yatima na mwanamke taaddud zimeletwa pamoja, kwamba mwanamke ni dhaifu kama vile yatima. Sasa usimuonee, usimnini. Ukiwa umefanya, utumie akili, utumie hikma, utumie uvumilivu, usionyeshe nguvu zako na nini. Ukimwona ame nini, tulia, tulize, nunulie vitu, tumia akili. Wengi moja kwa moja niache, haya nimekuacha. Ni hatari sana. Ataamulu maa zawjat, haraka haraka insha Allah taala, kumwachia Sayyid insha Allah taala na shekhe yuko hapa, ni kwamba ayuha ahbabu fillah, lazima tuzungumze na watu waliooa ambao wana experience na nini, na sio kitu waweza kwenda tu ukakisoma moja kwa moja. Kila mmoja ana, kila mke ni kivingine, waweza kusoma kwamba mtu ni vipi, mtu huenda na mke wa pili na kile ukienda ni mwingine, mmoja ana subra, mwingine hana, mwingine mamake ndio anakulazimisha umwache, matatizo na nini. Hasa lazima uende nayo polepole na kumalizia dakika moja mbili inshallah taala. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameoa wengi na makafiri na wengine maadui ya Kiislamu, mpaka akimsingizia ameweka hii ni sharia ni yeye, na yeye amejiwekea kwamba mimi nitaoa tisa, msinifuate. Mtume ameoa, nyinyi amekubalia wanne. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuoa, na wakisema ni shahawati za nafsi yake, kule kutamani yeye kupenda wanawake ni urongo kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam wake zake wote, akifa alikuwa na tisa, wake zake wote ingekuwa ni mwenye kuwa na matamanio ya nafsi na shahawati. Mtume sallallahu alaihi wasallam moja tu ni bikra, Sayyida Aisha radhiallahu anha wardaha peke yake. Wengine walikuwa ni wakubwa kwa umri. Sayyidatuna Khadija alikuwa ni mkubwa kwa umri kwa miaka 15. Mtume wa sallam alikuwa 25, yeye alikuwa ni miaka 40. Sayyida Sauda alikuwa miaka 5 baada ya kwamba mume wake amekwenda Wamekwenda hijra ya Habasha, kurudi mume amekufa, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio amemstiri. Na wengine wake zake wote utaona mume amekwenda kwenye vita, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamstiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam sio hivyo anapokwenda akamsingizia alikuwa ni hivi, ni kupenda wanawake na nini. Kalla wallahi, Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa si hivyo. Na alhamdulillah tulivyosema, tuna fursa kubwa ya mashehe zetu na wengine, na ni neema kubwa. Ingekuwa si kuamrishwa kuendelea, wenyewe angekuwa na. Alhamdulillah tuna Sayyid Ahmad, inshallah falyatafaddal mashkuran maajura wa jazakallahu khairan. Na tumwombeni shekhe yuko hapa inshallah aweze mwenyewe inshallah kuipeleka hii ni darsa. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin sayyidina Muhammad alladhi ammat risalatu lil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yahdi qalbi bi sayyidina Muhammad alladhi tanhalu bihi al-'uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husn al-khawatim wa istisqama bihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi kulli ma'lum lak. Yaliyoelezwa juu yangu mimi hakika ni husnu dhanni, na Mwenyezi Mungu aitekeleze husnu dhanni kwa nyoyo zao na atujalie ni kama matumainio yao juu yetu sisi insha Allah taala. Maudhui yaliyodarisishwa hapa leo ni maudhui hakika moto sana kwa wasiokuwa Waislamu, na imeleta misukosuko mingi sana mpaka kuingilia akida ya Kiislamu. Sisi Waislamu, na hasa ukitegemea Waislamu ambao kwamba hawako katika ulimwengu, ikiwa tutazungumza advanced kama Europe au wapi, lakini Waislamu walioko nchi za kama za Kiafrika na developing countries, masala haya hayana tashwishi, lakini yana tashwishi sana katika ulimwengu wa kizungu na ulimwengu hata wa Kiarabu, kwa sababu ya taathir ya usasa, secularism. Suala ambayo kwamba yamezungumzwa masala ya kuongeza mke, kitu ambacho kwamba pengine mustashrik hukiuliza na kimefanywa South Africa. Ikiwa mwanamke mume aweza kuoa mpaka wanawake wane, kwa nini mwanamke hawezi kuolewa na waume wawili watatu kwa wakati mmoja? Kama vile mwanamke, kama vile mwanamume ana wake watatu, ana wake wawili, ana wake wanne. Na mwanamke awe na uhuru wa kuwa ana waume waliomuoa zaidi ya mmoja. Na kitu kama hichi kiko na kimetekelezwa, kimetabikishwa South Africa, katika nchi ya kwanza katika nchi ya Afrika. Na wabilasafi shadid wa shay bi shay yudhkar, Junub South Africa kwa Mandela, japokuwa Mandela ni mtu mmoja adhim, mwanasiasa mshupavu sana, lakini kuna fisadi nyingi sana, na sababu ya fisadi nyingi sana mpaka hii gays rights na LGBTQ ziko zina nguvu sana South Africa kwa sababu ya influence ya Mayahudi walioko kule. Tusitoke kwenye maja tukaingia kwenye LGBTQ+, turudi kwa nini mwanamke Waislamu wameweka mume kuoa mke zaidi ya mmoja, na Waislamu haikuruhusiwa mwanamke kuolewa zaidi ya mwanamume mmoja. Kitu ilmia, na kabla hatujazungumza ilmia, kitu kikiwekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, masala ya mume kumuoa mke zaidi ya mmoja, kwa imani yetu lazima tuamini kuwa iko hikma na iko faida Na iko madhara ya wanawake wakikwenda kinyume chake, kwa sababu wanawake namna atakapokuwa mcha Mungu, lao alikuwa kuna wana uwezo wa kuvuta fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa, wangeweza kuifuta. Maana ni kitu hawajaona mubarrar kwa ghera na winga na wivu walo majara. Turudi kwenye mada ya kwanza, kwa nini mwanamke hawezi kuolewa zaidi ya mwanamume mmoja? Imethibiti ilmian ya kuwa mujarrab wa mtu kuwa na mke wake na wakianza muashara, basi kuna genetic barcode kwenye uzao wa yale manii yake yale yana taathiri fulani ilmian, kwa Kizungu, kwa Kiarabu sina hakika nayo, lakini inaitwa genetic barcode, genome wirathi hutabikishwa kwenye uzao. Na haya siyazungumzi kwa masala ya WhatsApp yaliyoandikwa kwenye WhatsApp, nazungumza shay ilmian. Na hii ilivumbuliwa na Myahudi, akaona kuwa wanawake ambao kwamba walala zaidi ya mwanamume mmoja huwa hawana istikrar na hawana wako depression, wana kitu fulani sharii, utaona temper, pressure nini, hayuko mwanamke ambaye kwamba ni mzinifu, hayuko kawaida na sikuwa mzinifu. Ni kwa sababu gani? Baada ya uvumbuzi ndio akaona kuwa yule mwanamke ambaye ni mzinifu, zile genetic barcode zilizoko kwenye uzao wake hufanya ithirab, zikagongana, zikasababisha kila mashakili ya nafsia na badania na hisia, ndio kawa hayuko sawa sawa. Na ukimtamani mwanamke mzinifu utamuona hasa. Na baadhi ya arifin wacha Mungu wakiona wanawake wachafu wajua, na watu wakastaajabu, ni karama, ni kadhaa. Naam, Mwenyezi Mungu amemfungulia, lakini amemfungulia yule mcha Mungu baada ya kuashaweka kule ndani ya uzao wake kuna vitu wagongana. Mimi na wewe chenye mato kawaida hatuwezi kuona, yule Mwenyezi Mungu akamjalia ni mcha Mungu akajua. Sasa yule Myahudi akaanza kufanya uvumbuzi. Kwa bahati mbaya mke wake mwenyewe akawa anazo zaidi ya jeneri tatu, zaidi ya moja. Akifanya uchunguzi na kuwapa muhabarati pesa kumdasisi mke wake, kwa sababu yeye ameshughulika na buhuthi, yuko jamia, yuko wapi, ataka bila mke kujua, akajua kwa mke wake baada ya kuwa yualala na yeye, ana wanaume wawili kwenda nao, na ikasababisha talaka. Sasa na akaona kwenye uvumbuzi wake kuwa Waislamu wengi aliwafanyia research data yake hawana mambo kama yale, na akavumbua zaidi ijaza kubwa zaidi ya kuwa ile genetic barcode, genome, wiratha genomi kwenye wiratha, kwenye uzao ikifika miezi 4 na siku 10 kwa yule ambaye kwamba alikilala naye hupotea. Akashtuka sana, akaifanya tajriba kwa zaidi ya wanawake 200, ikaonekana kuwa baada ya mume kulala mwanamke haiondoki ile ila baada ya miezi 4 na siku 10. Ndio pale akaja, ndio sababu ya yeye kusilimu, kujua kuwa ile siri ya eda kwa mwanamke alofiliwa na mume wake Allah, ndio ikawa ndio na ndio siri aloipata yule Yahudi ya kuwa kuna mwanamke akifiliwa na mume wake kwa nasi ya Qur'ani hafai kuolewa na mume mwingine ila baada ya kumaliza eda ya miezi 4 na siku 10. Na miezi 4 na siku 10 ina ijaza nyingi zaidi. Hiyo ni moja. Yule mwanamke Ile barcode yake ya mume wake ya manii hupotea baada ya siku 40, siku miezi minne, baada ya siku miezi 4 na siku 10 na kadhalika. Ile miezi 4 na siku 10 ni kitu ambacho kwamba wenye kusomea masala ya embryology wameona ya kuwa mwanadamu kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yajma fi batni ummihi 40 yawman nutfatan thumma yakunu alaqatan mithlu dhalika thumma yakunu mudghatan mithlu thumma yunfakhu fihi ruh. Mwanadamu huanza na nutfa kwa siku 40. Na kitu chenye kustaajabisha, kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kabla ya Nabii Allah Isa, mtu wa kwanza kueleza masala haya ya development ya mwanadamu, kuanza manii ikawa kinofu mpaka akawa mwanadamu akazaliwa, ni Aristotle, Mgriki, si Mkristo, si Myahudi, hana dini, a free thinker. Akaeleza Hujjatul Islam, na akaeleza haya na akaeleza mengine ambayo kwamba ni majongo. Kwa mfano, Aristotle alieleza kuwa mwanadamu akizaa mtoto husababishana na mai ya eda yake ya siku zake zile za hedhi na manii, ile damu, ambapo kwamba wabilasafi shadid baadhi ya wanazuoni wakachukua fikra hizi wakaziona ni sawa, ambapo kwamba si sawa. Mwanadamu atokana na yai na manii ya mwanamume. Ala kulli hal, Aristotle akaeleza hizi marhala tatu ya kwa mwanadamu huwa nutfa kwa siku 40 akaanza kukua kama namna mti ukuavyo, haina roho, mti ukua. Kisha siku 40 nyingine ikawa sasa aanza kuwa na viungo, akaita kwa kizungu animated image, yani kama mwanadamu. Kisha ndio akawa spiritual, akawa ni mwanadamu amekamilika, ana roho, ana moyo, damu yapiga, macho, kila kitu. Na ndio pale ikifika miezi 4 na siku 10, yani siku 120 au kwa bitahdid baada ya siku 108, siku 108 au siku 109 ndio ishakamilika zile. Thumma yunfakhu fihi ruh, ndio akatiwa ruh. Sasa Hujjatul Islam Ghazali katika kueleza hii namna alivyoeleza Aristotle, ndio pale akaeleza ya kuwa mwanadamu akiwa kwenye siku tangu siku ya kwanza baina manii na yai likibadilikilikana, basi huwa ni haramu kulitoa ikiwa hakuna sababu. Haramu yenyewe huzidi kupanda kuanzia ghurr ikafika mpaka afika dia kamili, kulingana na utaitoa lini ile mimba. Ikifika baada ya 120 huwezi tena kuitoa ile mimba, kwa sababu ni mwanadamu aliokamilika. Na haya ni masala ya ilmia. Kwa hivyo ikiwa mwanamke taban aweza kutoa mimba baada ya siku ashatia roho, ikiwa mfano mwanamke amepata kensa na ile kensa mujaraba kuona kensa ile mimba huzidi, ile kensa huzidi kuwa na nguvu kwa sababu ya mimba, kwa sababu ya immunocompromise, manaa yake ni dhaifu. Basi mwanamke akiwa na mimba na akipata kensa, basi huwa na nguvu sana pale, ikiwa ni miezi 5, miezi 6, aweza kutolewa mimba ile kwa kutumia kaida akhafu dhararain. Hii ni majmaa fiqh al-Islami. Ikiwa mwanamke atadhurika, hawezi kuichukua ile mimba kwa sababu ya kensa au tashawu khabitha, moyo hana, mikono mitatu kutokea, au mkono mmoja mtoto na kadha, taathiri nyingi sana hapo kwamba hata akizaliwa hatakuwa mwenye kuishi.
Basi mtoto kama yule ikiwa ni genetic abnormality namna ile, talawuth khabith, huruhusiwa kutoa mimba. Ya tatu ni ikiwa yule mwanamke mwenyewe madaktari watatu wamethibitisha ya kuwa hawezi kuchukua mimba kwa sababu sasa presha kubwa sana na sukari, lazima atoe mimba. Tumetoka kwenye maudhui, turudi kwenye siku 120 ambazo kwamba ndio pale mwanadamu akiwa amefika miaka 120 huwa hana shaka kuwa anaye mtoto. Na sasa mtu anaweza kuuliza swala, lakini ulimwengu umeendelea, ushafika miezi miwili utajua kuona mimba, haina haja kungojea tena siku 120 au eda ya miezi minne siku 10. Kwa sababu nini eda imewekwa? Kwa sababu kwa huna kizazi ndani ya uzao wako. Hasha wakala. Jambo la kwanza, Uislamu ukizungumza, wamzungumza Muislamu aliyoko London na aliyoko Marsabit na aliyoko kwenye jangwa, kuna vifaa hakuna vifaa. Kwa hivyo haiangalii walioko kwenye advanced world wala haweki kahaba, azungumza kwa general. Kwa hivyo imekuwa sasa ile eda ni taabudan, ikiwa umehakikisha huna mtoto au huna shaka, lakini miezi 4 na siku 10 ni lazima ukae. Na baada yake ndio kaja hii ya huyu Myahudi ya kuwa naam, kuna genetic barcode haiondoki ila baada ya miezi 4 na siku 10. Sasa masala mengine ambayo kwamba yamezungumzwa na ni masala ambayo kwamba ulimwengu wa kisasa yaizungumza sana, na kwenye ripoti ya CEDAW na kwenye ripoti ambayo kwamba hakika tulizungumza UNESCO nilipokuwa niko UNESCO pale, tulizungumza mada ambayo kwamba yazungumzwa modern parenthood, al-ubuwa al-haditha. Hii ni takriri mbaya sana kwa Uislamu. Takriri hii yapinga kabisa na CEDAW kuwa ni makosa na ni haramu, na nchi zote zikalazimishwa kutia saini kwa hakuna ruhusa ya mwanamume kuongeza mke wa pili, na ndio shida iliyoko sasa, mpaka ikafika hadi mmoja katika nchi moja katika za Kiarabu, sitakutaja jina, akawa ameoa mke wa pili. Mukhabarati wakapata habari kwa huyu ana mke wa pili na kanuni hairuhusiwi. Bwana mkubwa atasema mtu mke ni mmoja tu. Akiingia pale akashikwa yule bwana, yuko nyumbani kwake na mke wake. Akasema, lakini si mke wangu huyu. Mbona fanya nini hapa? Huyu ni girlfriend wangu, rafiki yangu. Huyu ni mtu namtembelea, kwa nini tufanya sadaka, ni girlfriend wangu, si mke wangu, si kumuoa. Sasa utaona hizi tanakudh ambazo kwamba ziko, na akawatiliwa kwa sababu hakuna sheria ya kumshika mtu kutokuwa na girlfriend katika secularism na seu sasa, lakini kuwa na mke wa pili ikawa hairuhusiwi. Jambo lingine lenye kwenye ripoti ikaendelea ikawa challenge leo Amerika, katika nchi ya Amerika 52%, sio 52%, 52 katika 100 adadi wa Amerika walioko ni watoto ambao kwamba hawana baba, auladi zina, na katika wao ni President Ford. President Ford. Sasa utaona adadi ya zina nyingi sana, na imesababishwa mambo kama haya. Kwa sababu nini? Mwanamke mwanzo, kama alivyosema Al-Waili Ahmed na Muhammad Al-Waili, na mimi nafakhri kuwa ni Al-Waili kwa sababu mamangu pia ni Al-Wailia. Naam, ni kwa sababu ya kuwa Americans, ulimwengu wa kisasa, alikuwa anazungumza kitu gani? Nimetoka kwenye maudhui. Naam, 52% ya wao ni kwa sababu sasa utaona wanawake ni wengi.
Kama alivyosema Al-Waily, wanawake ni wengi kwa hesabu ya ulimwengu, na hii ndio na Mtume hashasema hakusimama kiama ila adadi ya wanawake kwa riwaya mbalimbali, mmoja kwa 50, na ndio hali iliyoko. Sikwambii sasa, angalia Sudani, wanaume wafavo wanawake kama wale, nani mwenye kuoa? Hii ilikuwa iko Iran. Khomeini akapata ripoti kama hii, basi akalazimisha Khamenei, Ali Hussein Khamenei na wakati wa Ahmadinejad, kwa sababu wao wana sababu zao mbalimbali. Moja ni kwa sababu waamini kwa Muhammad al-Mahdi yuko njiani atakuja, lakini adadi ya sukani na adadi ya wanawake ni wengi sana, wakalazimisha na kuongeza zaidi ya moja. Na masala ya muta yameleta, ambao kwa wao waruhusu, sasa yameleta mishkila mikubwa sana, yamesababisha, na ndio watafuta njia sasa kuziondoa mambo ya ukimwi, kwa sababu umekuwa sasa watu watezea sheria wanawake, ataolewa muta kwa siku moja, kwa siku mbili, sheria ni aketieda, lakini atafanya biashara, ataolewa na huyu, ataolewa na huyu, ataolewa na huyu. Kwa hivyo haya yakawa ni masala makubwa sana. Kwa hivyo kwa ufupi, Uislamu ukiweka kitu imeweka kwa hadafu kubwa sana, na Mwenyezi Mungu hawezi kuweka kitu ila kina siri yake. Kuongeza wanawake ni kuwa ina siri kubwa sana, na uchafu ulioko masala ya LGBTQ+ kuwa na nguvu sana ni kwa sababu ya mambo kama haya yamesababisha wake kwa wake, waume kwa waume. Sasa ufahisha umezidi, na yote kwa sababu watu wametoka kwenye mathna wa thulatha wa rubaa. Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Alafu minkum wakati wanadiriki. Mwenyezi Mungu ajalie inshallah. Na haya ndio machache niliokuwa nayo, ikiwa ni nasibu faminni min Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ikiwa nimetea basi ni kwa kila ilmu yangu na ni mjadala na mimi. Wala afu minkum inshallah.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.